Mwingine ni Ali Shabani Kamwe, afisa habari na mawasiliano Young Africans, akiwa katika mkutano huu na waandishi wa habari, anatanabaisha na kuweka mambo sawa kwa kila kitu ambacho kimetokea ambacho ni kitu cha sitofahamu. Na huyu ni Bi Fatuma Karume, ni mdhamini katika bodi ya wadhamini ndani ya kikosi cha Young Africans. Basi huyu ni Bi Fatuma Karume, mke wa rais wa kwanza wa mapinduzi ya Zanzibar, Sheikh Abeid Amani Karume, akiwa amewasili katika mkutano huu. Of course ni very important person amewasili hapa, na kinachoendelea hivi sasa ni kuhakikisha kwanza wanakaribisha wageni waalikwa ambao watu wenye heshima zao. Hao ni wazee wawili ambao wanawasili katika eneo hili lukuki kabisa, eneo adhimu kabisa. Naam, ni very important, very important person. Huyu ni mdhamini trustee member ndani ya Young Africans, na of course naye amekuja katika kujibu shutuma ama kujibu of course mapigo ya kile ambacho wazee wengine wa Yanga wamekuwa wamekiwasilisha mahakamani na kuibuka kwa washindi wa kesi hiyo ambayo imeunguruma mahakamani kwa takriban miaka 2 mfululizo. Na this time around Young Africans kupitia rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said akaona ni busara sasa kuwaita wazee ili kuweza kuzungumza nao kwa usawa kabisa, ni kitu gani hasa ambacho wanakihitaji, target yao ni nini, na kwa nini wanahitaji kufanyika hicho kitu, na kwa namna gani, kwa wakati gani, kwa maslahi gani. Huu ni mkutano wa wazi kabisa ambao umeitishwa na rais wa klabu ya Yanga, namzungumzia Engineer Hersi Said, ili kuweza kupata maoni na of course tafakuri za watu tofauti tofauti, ni nini hasa ambacho kinatakiwa kifanyike ili kuweza kuweka mambo sawa, ili kuweza kulevel mambo. Of course Young Africans ni kama ambavyo nimekujuza hapo awali, ni taasisi kubwa, ni kampuni kubwa, ni of course ni taasisi kubwa kwelikweli ambayo ina vijana wengi ambao wanachapa kazi na wanachapa.